Yeah, it's a big match. It's the kind of matches that all Simba players, staff and fans want to play, want to see, want to live. So from there, it's going to be another big match this week. We are going to have to suffer many times, and we are used to it because the last eliminatory against Pirates was so tough. But I hope that tomorrow the team also changes the mentality and it's ready to play a good football, to try to have some fun, some joy, not only for us, for all the Simba fans who are going to be there supporting us and watching the game. And about the players who we will miss tomorrow, you have to wait until tomorrow. And
Kwa upande wa wachezaji sisi tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu. Tunajua mchezo ni mkubwa na mchezo wenye hisia kubwa kwa Watanzania wote na mashabiki wa timu zote mbili. Sisi kama wachezaji wa Simba tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu kwenda kuonyesha mpira mzuri na kwenda kufight kupata ushindi katika mchezo huu. Wachezaji wote wako vizuri na kila mchezaji ana morali ya kucheza mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Simba tuna imani kwamba kila mtu atakapopata nafasi katika mchezo wa kesho atajitoa kwa asilimia zaidi ya 100 ili kuhakikisha timu yake inafanya vizuri na timu yetu inafanya vizuri na tunawapa raha mashabiki wetu. Hiyo kitu cha kwanza, pressure sisi hatuna, tunakuja kucheza mchezo huu ikiwa na maandalizi yake kama michezo mingine ya ligi kuu. Lakini tu kinachowekwa mbele zaidi ni hisia ya mchezo huu kama ilivyozoeleka hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na hilo swala la kubeba mzigo mkubwa sidhani kama linaweza likawa fursa zaidi kwetu sisi. Sisi tunachoangalia zaidi ni kwenda kuperform kile ambacho mwalimu ametuandalia wiki hii nzima, na imani kwamba kitaenda kuweki na sisi tutapata matokeo mazuri.